Usisahau kusubscribe channel yetu.
Tuzungumzie Intercollege ambayo vijana wameamua kujitoa na kuanzisha kitu ambacho kinakutanisha wanavyuo wote katika sehemu moja.
Naam, kwanza ni kwa namna ya kipekee sana niwapongeze sana vijana wakiongozwa na NGASSATV kwa kubuni jambo kubwa kama hili. Ukweli ni kwamba vijana ndio nguvu kazi ya taifa, ni nguvu kazi ya dunia. Tunategemea sana nguvu ya vijana katika maendeleo, lakini pia katika ulinzi na usalama wa nchi. Na vijana ndio ambao tunatarajia mapema punde kuchukua nafasi mbalimbali za uongozi na wengine kuendelea kuwa viongozi kwenye maeneo mbalimbali. Kijana ni mtu ambaye kimsingi anapaswa kwanza kabisa kujitambua yeye mwenyewe, umuhimu wake, yeye ni nani na amekuja hapa duniani kwa sababu gani, malengo ya yeye kuwepo. Kwa akishajitambua ni hatua nzuri, lakini hatua ya pili kijana ambayo tunamtarajia awe nayo ni kuwa na ndoto, malengo, shabaha na maono. Lakini katika haya ili aweze kutimia vizuri, maana yake ni kwamba lazima awe amejitambua. Na akishajitambua akiwa na malengo, shabaha, maono na makusudio na matarajio, hatua ya tatu inakuwa sasa ni mazingira wezeshi ya kumfanya kijana aweze kufikia ndoto yake, malengo yake, maono yake, shabaha yake katika maisha. Sasa mazingira wezeshi, moja ya mdau mkubwa kabisa wa kutengeneza mazingira wezeshi ni serikali duniani, serikali zote duniani. Lakini kwa Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunaye rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Anatekeleza wajibu wa kuwasaidia sasa vijana kufikia wale waliojitambua, ambao wana malengo, maono, wana ndoto, walio kwenye kilimo, waliosoma, wasiosoma. Lakini pia wale ambao wako kwenye majukumu mbalimbali, walio kwenye sehemu za siasa, walio kwenye utamaduni, walio kwenye michezo, walio kwenye sanaa, mziki, maigizo. Wajibu sasa unakuwepo huo wa kuwasaidia kutokana na mazingira hayo, mazingira wezeshi. Mojawapo ni kuwatengenezea mazingira mazuri ya kupata ajira kwa wale ambao wanastahili kupata ajira. Lakini pili, kutengeneza mazingira mazuri kwa kupata mikopo kwa wale ambao ni wanafunzi ama walio kwenye kada ya biashara, wajasiriamali wadogo wadogo, machinga au bodaboda. Jambo jingine ambalo wanalifanya ni kutengeneza sasa fursa kwa vijana hawa. Zipo fursa za kilimo, biashara, zipo fursa za elimu kulingana na ibara ya 11 ya katiba inasema kijana kwa maana ya taifa litamsaidia mtu yote ambaye anataka kupata elimu mpaka kiwango cha mwisho cha upeo wake. Serikali imekuwa inaendelea kutoa mikopo na unaona leo Intercollege Festival ambayo inafanyika Dodoma, na ndio kimsingi sio Dodoma, Tanzania, kwa sababu unakumbuka Tanzania, Dar es Salaam huko sasa hivi ni mikoani na maeneo mengine. Kwa hiyo hii linafanyika ni Intercollege Bash ambayo ni festival ya hatari Tanzania nzima, ikijumuisha vijana wasomi wa taifa hili ambao Rais Samia Suluhu Hassan amewapa bilioni 300, akaongeza tena bilioni 70 na pengine ataongeza tena kwa ajili ya mikopo yao. Lakini anazungumza leo Intercollege Bash, hawa vijana wasomi watafakari pia kuhusu vijana ambao hawakupata fursa ya kwenda shule. Kwa mfano waliomaliza la saba katika ngazi ya shule ya msingi, ambao hawakumaliza la saba, ambao hawakusoma, na waliosoma walioendelea. Lakini pili, ambao hawakufanikiwa kumaliza kidato cha kwanza mpaka cha nne, cha tano mpaka cha sita, ambao hawakumaliza vyuo vikuu. Hii jamii ya vijana unaipeleka wapi? Na ndio majibu tunayapata kwamba kupitia burudani, kupitia mashindano kama haya, tunatengeneza ajira kwa wale ambao watashindana kwenye mambo ya mziki, sanaa na kadhalika. Lakini eneo hilo hilo pia tunapata fursa ya kufanya refreshment, tusichanganyikiwe. Unaelewa, masuala ya depression, msongo wa mawazo, sio masuala ya stress, sio muda wake. Mwanafunzi akiwa na stress au mfanyakazi ama mtumishi yoyote, manake hataweza kuzalisha chochote kile ambacho anakifanya. Kwa hiyo hii ni sehemu ya burudani, lakini usichukulie poa. Ni sehemu pia ya ku refresh mind ili watu wakalete mawazo muhimu zaidi na mbadala kwa ajili ya mataifa letu. Tunakutana na vijana leo ambao ni wasomi wa vyuo vikuu, lakini tunakutana na wananchi vijana wa kawaida ambao wengine ni wa Dodoma, wafanyakazi kada ya kila mmoja, wamejumuika leo hapa kama vijana wa Mama Samia Suluhu Hassan kumuonyesha kwamba mama, tunaweza, tuko na wewe mguu kwa mguu, bega kwa bega, na tuko sambamba. Sisi kwa Mama Samia vijana hatusemi kwamba tuko nyuma yako. Nyuma yako manake ndio ushatuacha. Tukigeuka hivi, mama akigeuka anaweza asione kijana. Sisi tunasema Mama Samia tuko bega kwa bega na wewe, sambamba pamoja na wewe.
Na tuko na nini? Na wewe. Unaweza ukawa pamoja na mtu na usiwe naye. Sasa yeye tuko na wewe na tuko pamoja na wewe, ndio kauli ya vijana wa taifa hili Tanzania wakisema hilo. Lakini tunazidi kuangalia ofisi ambayo mimi nimepewa dhamana na Mheshimiwa Rais ambaye namshukuru sana, lakini pia namshukuru makamu wa rais na waziri mkuu ambaye tunamsaidia kazi katika kuhakikisha eneo hili la vijana linafanyiwa kazi kubwa. Tumekwisha kuanza mipango mingi tu kwa sasa ya kuhakikisha kwamba kijana yeyote aliye kwenye taifa Tanzania asipate changamoto ya ajira. Kijana aliye yeyote kwenye taifa Tanzania chini ya Mama Samia Suluhu Hassan asipate shida ya kazi. Kijana yeyote ambaye ataingia kwenye mifumo rasmi na isiyo rasmi akutane na mkono wa serikali kumsaidia. Kwanza kwenye eneo la mikopo, mabenki yanashusha mikopo, lakini pia halmashauri zitaendelea kutoa fedha za mikopo katika own source. Na hili ninasema sasa kwa niaba ya ofisi ya waziri mkuu na kwa agizo kwa wakuu wa mikoa wote, wakuu wa wilaya, waheshimiwa viongozi hawa wahakikishe zile fedha za vijana zinatoka vilivyo na zinasimamiwa vizuri. Fedha ya mfuko wa maendeleo ya vijana ambao pesa tunazitoa, lakini vile vile wapo wadau wa maendeleo ambao wameendelea kufanya kazi ya kuhakikisha kwamba wanasapoti shughuli za vijana zinavyofanyika. Kwa hili Intercollege Festival ya Dodoma ambayo inafanyika makao makuu ya nchi ni uwakilishi wa taifa zima katika majukumu kama haya, lakini inapeleka ujumbe gani? Kwamba vijana tuunge mkono serikali yetu ya Rais Samia Suluhu Hassan, lakini tunaiunga mkono vipi? Kwa sababu inatujali. Inatujali kwenye mikopo, inatujali kwenye kutoa fursa za kazi, inatujali pia katika kuangalia maslahi ya vijana. Na tunaenda sasa, tumeshaanza na kubadili sera ya vijana ambayo ilikuwa mwaka 2007, tunaifanyia mabadiliko. Tunaenda kwenye sheria ili kuweza kuhakikisha vijana wa nchi hii wanaishi kwa staha, lakini pia masuala ya ulinzi na usalama yanakuwa kipaumbele chao. Uzalendo kwa vijana wa Kitanzania muhimu sana. Tuipende nchi yetu kwa moyo wetu wote, kwa nguvu zetu zote, kwa sababu hatuna nchi nyingine tena mbadala, na tunawategemea sana vijana wote wanaonisikiliza wakawe wafanyabiashara wakubwa, sababu biashara hailazimu elimu, ni bidii yako ya kuweza kujua na fedha inapatikana wapi na ufanyaje. Lakini pia tunategemea watumishi wafanyakazi, tunategemea tutapata pia viongozi kwa vijana ambao ninazungumza nao leo hapa. Kwa hiyo vijana, tusionekane wanyonge, tusikate tamaa. Ukikata tamaa kijana, ni maana yake umekubali kufa kabla haujafa. Tusikate tamaa. Na hii ndiyo kauli yangu mimi kama kiongozi wa vijana nchi hii, na chini ya UVCCM, Kena ni kiongozi ambaye anasimamia UVCCM, ambao wao ndio wanatuelekeza na kusimamia ilani. Kauli yetu sisi ya kijana, hakuna kukata tamaa, ni kukomaa, ni kukomaa mpaka mwisho, mpaka kieleweke, na tutatoboa, kwa sababu fursa na mazingira mazuri ya kijana kutoboa nchi hii yameboreshwa kuliko wakati mwingine wowote, na Mama Samia ameendelea kulisimamia hili.
Usisahau kusubscribe channel yetu.